Sikiliza bwana, sikiliza. Hapa nakuomba tu, kama utaniletea mchezo, kama utakuwa haupo serious, naomba uniache na uondoke tafadhali, mtu wa Mungu. Hii ni serious issue. This is a serious matter. I'm not joking here and I don't want any kind of joking here, kwa sababu hili litakukumba pia. Na tuanze kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa iko hivi, mtu wa Mungu, sijui kama mtakumbuka kidogo kipindi cha nyuma, yule mfutibola Paulo Otuoma alienda pale Mavueni kwa Pastor Ezekiel Odero na akaombewa. Unaona bwana? Sasa alishikwa na ugonjwa. Otuoma alikuwa ni futibola, alikuwa ni mcheza mpira mzuri sana. Sasa alishikwa na ugonjwa fulani hivi ambao unamsumbua uti wa mgongo na mifupa na mambo mengine kama hayo, yaani wanasema sijui ni neuron what. Sasa Otuoma akawa mgonjwa, hawezi kuongea, hana nguvu, yani hawezi kufanya lolote. Akapelekwa Mavueni pale kwa Pastor Ezekiel Odero. Hata kama mnakumbuka kabisa, mna kumbukumbu, aliweza kuombewa vizuri sana na video zipo na ushahidi upo, kila kitu kipo. Akaombewa vizuri Mavueni, at least akapata nafuu, lakini hajapona vizuri, kwa sababu kupona inategemea na imani yako na inategemea ugonjwa wako uko vipi na inategemea na Mungu akikubali ama imekuwaje, huwezi jua kwa sababu gani labda hajapona mpaka sasa hivi, hajapona vizuri. Lakini swala la msingi hapa ni alienda Mavueni na akaombewa na Pastor Ezekiel Odero na tuliona na wote ni mashahidi, kila mtu ni shahidi. Sasa mimi nina uchungu, mimi nasikia ni vibaya sana, nimekasirika sana vibaya, kwa sababu kuna baadhi ya watu wameshaanza upotoshaji. Sawa, Otuoma ni mgonjwa na hiyo condition, mtu wa Mungu nakwambia, hiyo condition sio condition ya hivi hivi, sio condition ya kitoto, hiyo sio condition ambayo yani unaweza ukaiona tu hivi na ukaassume tu basi ni ugonjwa, ni ugonjwa. Ni condition ngumu sana, inaniuma mimi, inaniuma binafsi. Aliombewa basi na Pastor Ezekiel, sawa. Lakini sasa kwa habari ambazo tunazizungumza sasa hivi, nikikwambia kuna watu wameanza upotoshaji, kuna watu wameanza kuandika kwenye comment kama aliombewa na Ezekiel, mbona sasa hakupona? Hilo sio swala letu, watu wa Mungu, hilo sio swala la kulijaji kwa sasa hivi. Jaribu kuangalia condition yake na kujaribu kumwangalia Pastor Ezekiel, ndio sio wote wanaombewa pale wanapona. Mbona watu jamani, mnageuka, mbona mnakengeuka, roho zenu zinakuwa kama za wanyama? Kwa nini jamani? Sawa, hebu turudi kwa Otuoma. Otuoma sasa ni mgonjwa na anakaa maeneo ya Nairobi kule Utawala. Sasa cha kushangaza, cha ajabu ambacho mimi kimeniuma roho kabisa mpaka sasa hivi hata sina amani, ni kwamba yule mke wake ambaye anaitwa Rachel amesema amechoka kabisa, yani amechoka mahali amefikia, amechoka kabisa, hata hawezi tena kuendelea na huyo Otuoma, atamterekeza hivyo hivyo, ama wazazi wake wamchukue, kwa sababu anasema wazazi wake hawajawahi kumsaidia lolote mpaka sasa hivi. Yeye ndo anazungumza hivyo. Sasa mimi nauliza, ile ndoa Pastor Ezekiel alikuwa anasema uende ukapewe nyota ya ndoa, jamani, ndio hii kweli? Na kwa nini amwache hata kama wazazi wake wamemwacha? Na mimi na imani sio kwamba kumwacha hivyo yeye anavyozungumza, kwa sababu alienda live kabisa TikTok na akaongea maneno kama hayo, sio kumwacha hivyo vile anavyozungumza. Pengine wote wao pia wana shida zao huko huko walipo. Sasa ukimwacha Otuoma sasa hivi na ile hali ilivyo, unataka kumwachia nani sasa? Nawe ndo mke wake. Kwa hivyo hiyo ndo ndoa kweli? Baba yetu wa kiroho alikuwa anatuambia mtu upate nyota ya ndoa kweli, uwe na mke upate nyota ya ndoa kweli, ndio umevumilia, lakini mimi nakushauri usimwache, kwa sababu ukimwacha Otuoma hali ambayo aliyopo sasa hivi ni hali mbaya jamani. Sasa ukimwacha nani atamsaidia? Mama yake atakuja kweli kumtoa nguo, amuoshe nguo, amuoshe sehemu za siri na mambo mengine kama hayo? Mama yake kweli ataweza? Labda pengine labda hata hana brother, basi ni masista. Mama ataweza kweli? Sister Rachel, please. Sasa ukimwacha atafanyaje? Ukimwacha una expect nani? Endelea tu hivyo hivyo. Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio anajua hatima ya mtu. Mungu ndio anajua kama kuna uwezekano wa kupona ama asipone. Mungu ndio anajua. Hiyo siri ni confidential. Mungu ndio ameificha. Please sister, mimi nakuomba popote pale ulipo, hata kama hajapona bado, don't leave. Usimwache huyo jamaa. Huyu jamaa amefanya mambo makubwa sana Kenya. Alikuwa anachezea Ulinzi Star, alichezea timu nyingi, klabu nyingi sana, alikuwa anatuburudisha. Basi hata sisi Wakenya wa kawaida tumuombee kwa maombi jamani, hata kama anahitaji msaada tumsaidie. Kuna watu wengine wanakengeuka mitandaoni, wanaandika tu mambo ya ajabu ajabu, mambo ambayo hata ukiangalia hayana maana. Jamani, Mungu atuhurumie, Mungu atunusuru. Swala la msingi hapa ni dada, tunaomba tafadhali, kule ulipo usimwache Otuoma. Ukimwacha Otuoma, nani atamsaidia? Nani kama sio wewe ambaye ulikuwa ni mke wake? Wewe ndo mke wake, ulikuwa mke wa ndoa, ndoa ambayo Pastor Ezekiel anaizungumza miaka nenda rudi. Hebu mniambie hapo wafuasi wa New Life, hebu mniambie TT Mbibo Official 6, mniambie nyie mnasemaje, mna maoni gani? Na Wakenya wengine wote duniani kwa ujumla, mniambie mna maoni gani chini hapo. Mi hata sitaki kuendelea sana kwa sababu mi nina uchungu, lakini mi namweka kwenye maombi na Mungu amsaidie, Mungu amponye. Hiyo condition sio nzuri kabisa. Mtaniambia tu chini ya comment hapo. Asante sana watu wa Mungu, mi nawapenda sana. God bless you and shalom.